Ni kisa cha mwindaji kuwindwa. Nyumba ya Martin Wachira, mbunge wa bunge la Kiambu, ikiaminika kuhifadhi pombe hizi haramu. Katoni 70 za mvinyo tofauti iliyopigwa marufuku zikinaswa nyumbani kwake, siku chache baada ya kuwa kwenye mstari wa mbele kupiga vita dhidi ya pombe haramu kwenye kaunti yake wakati Rais Uhuru Kenyatta alipozuru kaunti yake.
Tunakuomba vile ulivyoita wajumbe wote wa Central Province na ukatoa amri pombe hizi, vivyo hivyo tunakuomba Mheshimiwa Rais uite viongozi wa Kiambu County kwa sababu.
Hata hivyo, yaelekea kuwa kauli yake imemsaliti.
Huku wazee wamekunywa pombe, hata sijui wasichana wataolewa na nani. Sasa huyo ndiye anafaa kutusaidia wazee warudi nyumbani, ili hali unaona yeye ndiye analeta pombe mbaya huku. Hatumtaki tena by the way.
Ala nimeshindwa. Alikuwa huko mkutano huko anamwaga pombe za wenyewe, lakini yake hataki imwagwe.
Swali ibuka ni je, ni nani atakayetekeleza sheria ikiwa wanaopaswa kuzifuata ndio wanaozikiuka? Wakati huo huo, mwakilishi mmoja wa wadi kutoka kaunti ya Nakuru anauguza majeraha baada ya kuongoza vita dhidi ya pombe haramu katika baa zinazomilikiwa na maafisa wa polisi. Lakini kulingana na mkewe afisa mmoja wa polisi, anadai kuwa watu hao waliiba nguo za afisa huyo wa polisi pamoja na shilingi 74,000. Kwingineko, chifu wa Kigumo kaunti ya Murang'a aliwashangaza wenyeji baada ya pombe haramu kupatikana imefichwa chini ya kitanda chake. Operesheni ambayo chifu huyo Stephen Kihara hakutarajia ifanyike kwake. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.